Mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, na kusalimu kupitia jina takatifu sana la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Naitwa Mchungaji Praygod Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT. Nachunga nyuma kidogo tu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Changanyikeni. Kanisa linaitwa EAGT Jesus Village. Katika kipindi chetu hiki cha habari njema ambacho kinakuwepo kila Alhamisi, namshukuru Mungu kwamba na leo tena ametupa nafasi hiyo. Na mimi nalo somo nataka nimshukuru Mungu kabla ambapo hatujalisoma somo letu. Baba Mungu, nakushukuru kweli. Asante kwa ulivyomjalia mtumishi wako. Niko tayari kabisa kwamba upate kutufundisha kupitia kinywa hiki. Moyo wangu na ujikubali uongozi wako, na yale maneno uliyotaka niyaseme yasizuilike kwa njia yote, bali yatoke, yakatumike, yakaingie kwenye masikio ya watu, yakaumbe imani, yakatendewe kazi, na utukufu na uwe kwako, kwa jina la Yesu Bwana wetu. Amina. Somo letu ambalo Bwana ametupa leo nimelipa kichwa hiki: baadhi ya gharama za kuitika wito wa kumwamini Yesu. Baadhi ya gharama za kuitika wito wa kumwamini Yesu, yaani kuokoka. Sio kweli kuwa watu wengi hawataki kwenda mbinguni, hiyo hapana. Maana lengo kubwa la kuwahubiri watu kuokoka ni kwamba waachane na dhambi, waache dhambi, wapate kwamba wakati wakimaliza maisha ya hapa duniani wakapate kukaa mbinguni pamoja na Bwana milele na milele. Sasa ni rahisi mtu kwa sababu tu unahubiri, labda watu hawakati shauri au hawakubali au wanatoa udhuru. Ni kama vile unaweza ukajiwa na wazo watu hawataki kumwamini kwenda mbinguni. Hapana, watu wanataka kwenda mbinguni. Kazi kubwa hata kwa mhubiri awaye yote ni kubadilisha tafsiri. Ajiwe na tafsiri kwamba watu hao wote hata walioko huko nje ambao hawajaamini wanataka waende mbinguni. Unajua Mwokozi wetu Yesu Kristo anasema hivi kwamba anasema hata huko nje nao kondoo wangu wengi. Yeye anaita kondoo hata walioko nje. Anasema ninao kondoo ambao tayari wameshaingia kwenye zizi, alafu ninao kondoo ambao hawajaingia kwenye zizi. Yaani wale ambao hawajaokoka, lakini wale kwa kuwa amemtuma Kristo, ametuma neno la Kristo kwa ajili ya kuokoa ulimwengu, hawaondoi kwenye nia yake ya kuwataka wapate kufikia kuamini. Ndio maana anasema hafurahii hata mmoja akifa katika dhambi. Kwa maneno hayo ni kama anasema anataka kila mmoja aende mbinguni. Kwa hiyo moyo wa Mungu ni huo. Amemtuma Yesu Kristo kupeleka upendo wake kwamba hataki mtu akafa kwenye dhambi, alafu afurahii kabisa mtu akafa akiwa na dhambi. Kwa sababu sasa Mungu amemtuma Yesu wa nini? Ndio maana ikaandikwa kwamba hukumu itakuja kwa sababu nuru imekuja na watu wameikataa nuru wakapenda giza. Hilo ndio tatizo litakalokuwa limesababisha hukumu ya Mungu. Lakini nimesema si kweli kuwa watu wengi hawataki kwenda mbinguni baada ya maisha haya ya sasa, bali uamuzi huu wanauona kama utawagharimu sana mambo kadha wa kadha, na hii gharama wanayoiwaza ndio zile gharama wanazoziwaza kwamba wataingia kama wataamua kuokoka, ndizo zinakuwa kama vikwazo. Na kwa kila aliyekubali kuokoka utaona kwamba moyo wake ulipewa ujasiri wa kwamba mimi na iwe itakavyokuwa, lakini kuamini Yesu na muamini Yesu.
Kwa hiyo yeyote ambaye anakubali wokovu ni kama ameshakubali gharama zinazofuatana na maamuzi. Lakini ni kama sehemu ya maisha tu. Ukishaamua unataka kumchumbia mtoto wa mzee fulani, unakuwa tayari na mahari. Mimi kanisani hapa huwa nauliza, nawaambia vijana, sio mnaanza kuchumbia alafu hamjawaza mahari ya baba mkwe. Sasa mnafika kule kwa siku ya kuulizwa mahari, mnaishia kubembeleza, kubembeleza. Yaani mtu anaweza kuambia 1,200,000, anataka abembeleze mpaka atoe 300,000. Jamani. Mmoja alibembeleza mpaka baba mkwe akamwambia, sasa mwanangu, unajua ukioa mwanangu na we mwenyewe unakuwa mwanangu. Akasema ndio. Ndio maana nikakwambia we nipe hiyo 1,200,000, nipe hiyo. Sikutaka tukae tunazungumza bei. Nilitaka tu nipate kwa kahela na mimi nijue tu mwanangu anaolewa basi. Lakini mzee, najua we ni baba yangu pia, na wakati mwingine unajua kwamba maisha magumu, hata sisi tunapenda kwa tungependa mimi mzee kama ningekuwa na hela ningetoa hata zaidi ya hapo. Maneno mengi. Baba mkwe unajua akamwambia, sasa mwanangu nikuulize, si utoe ulizo nazo sasa, una ngapi hapo? Akasema nimekuja na 300,000, alafu hizo zingine nitalipa kidogo kidogo. Akamwambia sikizani, hatukopeshani bwana. Mimi ninakuuliza una ngapi? Kwa sababu mimi sikukadiria kwamba mwanangu atakuja hapa itakuwa nitapata shilingi ngapi. Mimi sijaweka. Kwa hiyo mimi zote nitakazopewa zinatosha mwanangu. Una ngapi? Anasema na 300,000. Akamwambia nipatie mwanangu, zinatosha. Akatoa 300,000. Lakini jinsi alivyobembeleza ni kama hakujiandaa na gharama. Nadhani mwanamke unachumbia tu akisema sawa ni bure, unaenda kumchukua juma ngapi? Hamna. Yaani sura ya mambo ya ndoa na sura ya Kristo na kanisa vina uhusiano mkubwa sana. Kuna gharama. Wokovu ni neema, kuelewa, kukubali. Yaani kuelewa, yani imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo. Imani kuumbwa kwa kule kusikia, ndio neema inafunuliwa. Tafsiri yako ndani ya moyo wako inahama, inakuwa wokovu. Si swala la dini gani, kanisa gani, inakuwa ni kama nafsi yako inaokolewa na uharibifu ambao uko mbele yako kama ukishindwa kuamua. Lakini atakayeweza kuona mambo hayo ya uharibifu ulio mbele kwa mtu atakayekataa kuokoka, hiyo neema hiyo iwaokoayo wanadamu na hukumu ya Mungu ambayo kwa kweli hawaioni hapa, ni ile itakayokuja. Kile kiwango cha kuona ndio ufunuo. Ndio maana nasema neema iwaokoayo wanadamu imefunuliwa. Ni kitu ambacho hakitazamiki kwa akili na macho, lakini ni kitu ambacho kinafunuka katika Roho Mtakatifu, kinafunuliwa ndani ya moyo mpaka anaona hatari ya huko mbele. Kama Mungu anavyosema anatangaza miisho tangu mwanzo, anaonyeshwa kule watu watakaokaa na Bwana milele na milele watakuwa wenye sifa gani, watu ambao watakwenda kuzimu, wataenda kuzimu mpaka baadaye kuishia huko jehanamu, watakuwa na maisha gani. Alafu anafanya uamuzi wa upande anaoutaka kabla, wakati anaishi tu bado Dar es Salaam hii, anaishi hapa Ngudu tu bado, anaanza kufanya maamuzi makubwa kwa kuona mbali. Lakini kwa kadri tunavyoishi na watu waliokoka, kila mmoja anaishi na watu waliokoka, anaona mambo ambayo wamejigharimu. Na huyu ambaye anaokoka leo anaweza kukuambia kwamba anamfahamu mtu ambaye aliamua kuokoka na jinsi ilivyomgharimu kuacha hiki, kuacha hiki, kuacha hiki, kuacha hiki ili apate wokovu. Hii ndio nataka kuizungumza leo, kwamba ziko baadhi, mimi nitataja baadhi ya gharama ambazo kwa kweli lazima unafikia hapo na lazima uwe tayari ili kuendea wokovu. Unajua wale waliokuwa wameamua kama akina Petro, Petro akamuuliza Bwana, Bwana, sasa kama sisi tutaacha yote na kukufuata tutapata nini? Anasema ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Mwingine angenyamaza kama jambo la aibu kumuuliza Mwokozi, lakini Petro akaangalia, mimi nimeoa, mimi na watoto, mimi ninafanya hivi, nina hela yangu, nikiuza samaki hapa napata tu hela, naingia na mtumbu wangu, naingiza nyavu zangu usiku, asubuhi nakuja navuta chochote kilichopatikana. Sasa kama ni kutembea na Mwokozi Yesu, tuko naye kama maandamano, watu 12 sisi tunatembea naye, na huku tumeacha familia, tutapata nini? Kwa hiyo anataka, hii ni gharama kubwa, gharama ya kuacha vyanzo vya mapato ya kwangu niliyokuwa nafanya napata, alafu nije nikufuate nyuma tu twende. Mpaka lini tutatembea hivi mpaka lini? Alafu je, huko njiani tunapewa mgao wa posho tunazozituma nyumbani? Maana hata sijui wakati ule wangetumaje hela, maana hakuna M-Pesa. Ni kutembea kwa miguu, hakuna mwendo kasi, hakuna luxury buses. Walikuwa na maisha yao, ni gharama kubwa. Sasa nilipokuwa najiandaa somo hili, mafundisho niliyoyapokea ni baadhi tu ya gharama ambazo kwa kweli watu wakituona tumekubali wokovu hatulipi fedha. Si gharama za fedha, ni gharama za nafsi, gharama za nafsi ambazo nafsi yako inabidi ikubali mambo hayo, alafu ndio usonge mbele. Kwa mfano, nikitaka kuanza na jambo la kwanza, nitakusomea kitabu kile cha Luka 12. Luka 12, nianzie pale mstari ule wa 20. Luka 12 20 na anaposema kwamba makutano makubwa yakawa yakimfuata. Yalipokuwa yanamfuata yale makutano, Yesu akageuka ghafla akawaambia, ikiwa mtu yuko hapa naye hamchukii baba yake na mama yake na wanawe na ndugu zake waume kwa wake. Hilo jambo lilikuwa ndio gharama. Luka 14, sio 12, ni 14 25. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume kwa wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hawezi. Maneno haya ni rahisi kuyasoma kwa sababu ni ya Kiswahili, lakini ukiambiwa kama mtu yuko hapa hataki naye hamchukii baba yake na mama yake, ni kama sera ya kwamba mtoto afikie kumchukia baba yake, wasipendane, asitii, asiheshimu, ili ampate Yesu. Ni rahisi kutafsiri kidunia hii na kusema kwamba ina maana anafundisha watoto wetu wasitusikilize, wasituheshimu. Lakini lugha niliyoitumia ambayo ni rahisi utanielewa, nimesema hivi, ni kuonekana kana kwamba Kama utaamua kuokoka, itakubidi uonekane kana kwamba unamchukia baba yako na mama yako. Uonekane kana kwamba unachukia watoto wako. Ionekane kana kwamba unachukia ndugu zako waume kwa wake. Ionekane kana kwamba unachukia na nafsi yako. Kwa sababu mambo yale ambayo mtu anapofikia kuamua kuokoka, anaamua kusema kuanzia leo sitatenda dhambi tena. Na kama maisha walioishi katika nyumba ile ya baba na mama, yale maisha yalikuwa na dhambi ya wazi, lakini hakuna aliyejali. Siku atakapojali kwamba yeye anajitoa katika ule umoja wa ile tabia katika nyumba ya baba na mama, itakuwa kama vile anakataa. Maana ataambiwa na baba, tunaenda leo kwenye hiki, anasema samahani. Atakataa na ataonekana kama hatii. Lakini hakatai kwa sababu ya jeuri na kukosa heshima na adabu, ila katika Bwana hili jambo nikilitenda nitakuwa nimemkosea Mungu, na Mungu ni mkuu kuliko wanadamu. Nyinyi wenzangu wote ambao mnanisikiliza, mtakumbuka siku ile ambapo Yesu Kristo alikuwa ameshaingia kwenye sinagogi kwa ajili ya ibada, alafu baba yake aitwaye baba yake mlezi, yani Yusufu na Mariam, walikuja nje, wakaambiwa kwamba Yesu ndiye yuko huko ndani kwenye hiyo hekalu. Akasema wakatuma mtu awamwambie kwamba baba yako na mama yako wako nje wanakusubiri. Yaani ile jumba la ibada au hekalu au likanisa ambalo aliingia Yesu Kristo kufanya ibada humo na watu walioko humo, Yusufu na Mariamu hawakukubali kuingia kusali pamoja na mtoto wao humo. Wangeweza kusema sisi dini yetu sio hiyo, mwambie atoke, dini yetu sio hiyo. Alafu naye akatuma akasema, waambieni baba na mama, baba zangu na mama zangu na ndugu zangu waume kwa wake ni hawa walioko humu ndani kwenye nyumba ya ibada, ambao hii nyumba ya ibada sio kwazo kwao, hawazuiliki. Mimi sasa hivi nina imani ambayo huenda baba yangu na mama yangu hawanayo. Wakina mimi hapa, mimi nimetoka katika mila bwana, ibada za kimila nazijua hizo za ukoo na majina ya kimila tulikuwa nayo na taratibu za ibada hiyo na nini na watu gani wanatakiwa kuingia kule, na upembe ukiwekwa pombe ili kuzungusha nani anaruhusiwa kuishika ule upembe ili awape agawe. Wakati ameketi yule mzee wa tambiko pale kwenye mafiga pale jikoni pale kwenye nguzo ya kati. Kuna nguzo ya kati katika msonge, na ndipo hapo katika inapopandia hivi ndipo hapo kunawekwa yale mafiga, ndiko tambiko linatakiwa kufanyika pale. Yule mzee aliyekaa pale, kuna lichungu la pombe ambalo limewekwa pembeni humo au juu kwenye dari, lakini kuna upembe unaotakiwa ujazwe ile pombe alafu iletwe ili aletewe huyo mzee, na huyo mzee akabidhiwe, alafu ndipo yeye aanze kumwaga kula na wazee waliotangulia huko kufa. Ndio kikao cha maombi na ushirika kianze. Sasa mtu akiokoka sio kwamba kunywa ile pombe, ile heshima ya kwamba ni wewe unatakiwa ulete ule upembe. Ukikataa Maana yake wewe unamchukia baba yako na mama yako, huna adabu. Unaweza kujua tu tafsiri kwa maneno haya machache na gharama iliyoingia wakati naokoka mimi. Kulikuwa na kupiga madogoli. Na dogoli sijui watu wa huku kusini, sijui huko kusini mtajua, lakini watu wa sehemu za Tanga wapi huko, sehemu za pwani wanajua ngoma za mashetani. Sisi ilikuwa ndio wanachama kwenda kuhudhuria, kuitikia nyimbo ama kupiga vifaa vile vya kupiga zile ngoma na madebe na njuga. Ukiokoka, moja ya kitu utakachokataa kwenda ni hiyo ngoma hiyo, hiyo ibada hiyo. Watu wanafurahia, wanasema leo ni wapi? Wanashangaa wewe umekaa hutaki kwenda. Wanakuambia hii kwetu ni mbona ni hii, mbona ndio utamaduni, mbona ndio baraka yetu kutoka kwa Mungu tuliopewa hii. Na wewe utasema mimi nimeokoka. Na anayekuambia twende ni baba, anayehimiza ni mama, na wewe unasema uwezi. Wanao kuonya kwa pembeni kaka yako na dada yako, wanasema wewe mzee amesema tuende. Hizi dini zenu zilizokuja hizi ambazo hazina adabu hata kwa wazazi, utalaaniwa. Kwa hiyo ni lazima siku ile nilipokuwa nimeamua kwamba leo naokoka, ile siku ni siku ambayo nilikubali gharama. Nawapenda baba yangu na mama yangu, niko tayari kuwatii na kuwaheshimu, nimezoea hivyo. Lakini kwa sababu sasa sitatenda dhambi tena, wala sitashirikiana na shetani katika mambo ya ibada, mambo ya shughuli zake, heshima za siwezi tena na wala sitafanya. Watu hawataangalia hiyo imani yangu, wataangalia kwamba sikuheshimu baba na mama. Kwa hiyo ndio maana nasema utaonekana kana kwamba huheshimu baba wala mama, na kwa maana hiyo unamchukia baba na mama yako, na baadaye itaonekana unamchukia dada yako na kaka yako, baadaye inaonekana hata watoto wako mwenyewe hawaheshimu. Baadaye utaonekana kwamba karibu ndugu wote wa kike na kiume hawa, hata kama wana mashauri ya kutaka wewe ukubaliane na hizo ibada, umeshakataa. Nafsi yako je, yeye mwenye, nizungumze nafsi ya mtu sasa. Mwanadamu kwa nafsi yake anataka kuheshimika, kutukuzwa, asitukanwe, asisemwe vibaya, mwanadamu hapendi. Lakini katika kuamua kwamba naamua kuokoka, ninapoachana na imani hizi, moja kwa moja maneno yatakayotoka huko hayatakuwa ya kunibariki tena. Kwa hiyo nafsi yangu nitakuwa nimeikana, kwa maana yangu nitaiachia isemwe. Nafsi yangu itabidi ingie gharama ya kukubali kusemwa na kutukanwa na kufanyaje. Nafsi yangu itabidi. Kwa hiyo kwa kipindi fulani cha mwanzo baada ya kuokoka, maumivu yake unayasikia kwa vizuri zaidi. Lakini baada ya kufikia wakati kama huu ambapo wokovu umekuwa imara ndani ya nafsi yangu, na nafsi ya mtu yote aliyeokoka huko anajua anavyojisikia sasa, unaona amekuwa rahisi kwake, anachukua spika, anachukua nini, anaenda hata sokoni, anapiga kelele hata barabarani, anatangaza habari za Yesu, anashuhudia mtu yoyote tena kwa amani, na wakati mwingine anatukanwa. Lakini hujamuona mlokole aliyokonda kwa sababu ya hilo, kwa sababu ile gharama imekuwa sehemu ya maisha ya imani yake ile, kwamba hii imani ina gharama ya kutokubalika na mwanzo wake ina matokeo haya na haya na haya. Nafsi yangu kubali hayo ni muhimu kwa sasa. Kwa hiyo ni jambo ni moja ya gharama. Lakini gharama ya pili ambayo nimesema nitaitoa kama mfano Ni kuachana na tamaa mbalimbali za kibinadamu. Kuna tamaa ya macho. Biblia inazungumza kwamba kuna tamaa ya macho. Kuna vitu unatamani kutizama. Lakini nimesoma kwenye Zaburi moja anasema macho, nimeweka agano na macho yangu kwamba sitafanya hivi. Nimeweka agano na macho yangu. Nimeyakataza macho yangu kuangalia washerati, kuangalia washerati na kuangalia wazinzi. Nimeweka macho yangu, nimeyakataza. Lakini tamaa ya wanadamu mbili kubwa ni tamaa ya macho na tamaa ya mwili. Nani? Watu wangapi ndugu zangu ambao wameweza kutawala macho yasiangalie uovu? Mungu alikuwa amekataa uovu kabisa katika wanadamu. Anataka mtu akiwa wa Mungu achukie uovu na asitamani kuutazama. Asitamani. Unajua, nikisoma Ezekiel utaona ambapo jinsi Mungu alichukizwa. Anasema nenda mwanangu ukaangalie huko, kama wale watu waliowaitwa wa Mungu, niliowaita wa Mungu, watu wanaoniwakilisha kwa ajili ya kuonyesha chuki ninayochukia dhambi, jinsi ninavyochukia dhambi. Ukaone watu wangapi ambao wanasema ni watu wa Mungu na kwa kiwango gani wanachukia uovu unaotendwa. Ukaangalie. Ukisoma ile Ezekiel ile mlango wa 9 mstari ule wa kwanza, nianzie pale. Kisha akalia kwa sauti kuu masikioni pa mwangu akisema, waamuru wale wanaosimamia mji wakaribie, kila mmoja na awe na kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake. Malaika wanaokaa waliotumwa kuhakikisha kwamba wanasimamia mji, watumishi wa Mungu waliowekwa kwa ajili ya kusimamia watu katika mji. Maana anasema maandiko mengine, nimeweka walinzi katika kuta zako, e Yerusalemu. Wakiona upanga unakuja wapige kelele haraka. Wakiona kwamba matendo yale yanayofanywa yatasababisha upanga wa Mungu uje upige watu hapa, wanapiga kelele haraka. Sasa akasema hilo tangazo akalitoa. Sasa wale watu wanaosimamia mji waje wakiwa wameshika vitu vya kufisha, wale malaika waje wameshika vitu vya kufisha mkononi mwake. Na tazama, watu sita wakaja wakitokea katika njia ya lango la juu lielekealo upande wa kaskazini, kila mmoja ana kitu chake cha kufisha mkononi mwake. Na mtu mmoja kati yao amevaa bafta, naye ana kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Wakaingia wakisimama karibu na madhabahu ya shaba. Na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa upande wa juu kutoka kwa kerubi, ambayo ulikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba. Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta mwenye kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake, mukapige jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma. Waueni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama. Tena anzieni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba. Wale malaika waliambiwa hivi, pita. Je, wale watu niliowakabidhi kulinda mji Wakiona uovu unatendeka, mnawaona wanapata mauchungu. Maana roho yangu inachukia uovu. Roho yangu inachukia uovu. Na mimi nilituma wale niliowatuma mimi. Niliwatuma na ile roho yangu yenye uchungu wa kuchukia uovu. Siwezi kutuma watu ambao wanafurahia uovu. Lakini wote niliowaweka kwa ajili ya mji ni wale ambao wakiona uovu wanasikitishwa na uovu. Wanasikitika na kuchukua hatua. Wanalia. Na ndio maana watu wakasema, mbona walokole wakati wanaomba wanalia? Mlokole ametumwa kupeleka habari njema kwamba Mungu hataki watu wapotee katika huo uovu uliotapakaa mjini. Wanasema na wanawake, wanasema na wanaume na vijana na wanashangaa, wanasema na watu wanacheka tu, wanacheka. Na uhakika upo kwamba watu hawa wataishia motoni, uhakika upo. Kwa hiyo walokole kilio hakitoki, hakikomi. Sasa anasema wewe mwenye kidau cha wino, nenda pita mjini. Ukiona mtu ambaye analia, akiona uovu anachukizwa mpaka anakosa amani, hapati usingizi, mweke alama kwenye paji la uso. Wale ambao ni wako huko walinzi lakini haiwahusu, wao waache. Alafu akawaambia wale watano ambao wako nyuma ya yule, ninyi mpiteni sasa nyuma na vile vitu vya kufisha mlivyoshika. Mwenye kifua kikuu piga, mwenye TB nini, mwenye kansa piga, mwenye kifaduro piga, mwenye kifafa piga, piga na wala msihurumie. Mimi nauchukia uovu, wala sijaumba washabiki wa uovu duniani. Nilikusudia mwanadamu ninamuumba ni mwa mfano wangu mimi, mtu atakaye tawala duniani. Sikuwa nimenia kwamba naleta wahuni huko duniani. Sikunia kuleta wazinzi duniani. Sikunia kuweka wachawi katika dunia. Haikuwa mpango wangu. Kwa nini hao wanachekelea mambo hayo ambayo mimi nimeyachukia? Waondoe, waache wafe. Ha? Maneno haya yakawa magumu. Unajua watu wanadhani Mungu kwa sababu anaitwa Mungu wa rehema ni kurehemu tu. Anarehemu kwa kuwatumia wale aliowatuma. Watu wasiposhika sauti ya yule aliyetumwa inaweza kaleta matatizo. Unajua siku moja Yeremia akawa analia, anamuomba Mungu. Yeremia alipokuwa anamuomba Mungu, alijua tu habari ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwema, Mungu anayesamehe. Anajua kazi ni kuomba tu, Mungu asamehe, Mungu asamehe. Alijua ni hivyo tu. Kwa hiyo siku moja akawa anamuomba Mungu, anaomba rehema kwa Mungu bila kujali kwamba Mungu amesema kama watu wanachekelea uovu watakufa. Nilishasema mshahara wa dhambi ni mauti, sibadilishi maneno yangu, hayarudi bure. Yeremia akaomba katika mlango wa 14 mstari ule wa 7. Akasema, ijapokuwa maovu yetu yanatushuhudia, lakini utende wewe kwa ajili ya jina lako, e Bwana. Unasikia jinsi mwombaji anavyoumba masentensi yake. Maana kurudi nyuma kwetu ni kwingi. Wanarudi nyuma, wanafanya yale yale ambayo Mungu amekataza. Na mwombaji naye anasema, Mungu, sisi kurudi nyuma kwetu ni kwingi, lakini wewe tenda kama Mungu kwa rehema tu. Tumekutenda dhambi, wewe uliye tumaini la Israeli, wewe uliye mwokozi wake katika taabu. Kwa nini wewe umekuwa kama mtu akae katika nchi hali ni mgeni, na kama mtu mwenye kusafiri ageukaye upande ili kukaa usiku mmoja tu? Kwa nini wewe umekuwa kama mtu aliyeshtuka, kama shujaa asiyeweza kuokoa? Lakini wewe Bwana u katikati yetu, na tumeitwa kwa jina lako, usituache. Anabembeleza vizuri, pointi zake nazikubali, ni nzuri, lakini hazifanani na mpango wa Mungu.
Mpango wa Mungu sio wa kutenda dhambi na kurudi nyuma ni kwingi kusema watu. Ndio maana sasa hivi tukaliweka ile kundi inaitwa sasa hivi ni kurudi kundini. Watu wanasema sasa hivi wametenda dhambi, lakini wakimaliza wanarudi kundini, wanarudisha kundini, akikosea tena anarudisha kundini. Wanadhani inaweza kuwa kama utamaduni wa kiimani. Na Yeremia anasema hivyo hivyo, kurudi nyuma kwetu ni kwingi, lakini wewe Mungu utende kama Bwana, usiwe kama mwanadamu ambaye anashtuka. Wazinzi hao hapo Ngudu na wazinzi hapa Mwanza na wachache walioko Dar es Salaam wasikufanye Mungu umeghairi. Wema wako na upendo wako ni wa milele. Kwa nini wewe Bwana unashtuka kama mtu anayelala usiku mmoja alafu kesho ataondoka? Wewe ni sio mgeni wa dunia. Wewe ni wa kudumu milele na milele. Hawa wanazini zini hapa, hawa wanatukana, hawa levi levi, hawa wote watakufa wakifikia umri wao, ukifikia miaka kadhaa tu wanakufa, hawatakuwepo. Wasikughafilishe Mungu, watu hawa watakufa tu hawa. Wanasahau ya kwamba mwili wa mtu ndio unaokufa, lakini roho ya mtu inaishi milele, ama motoni au mbinguni. Wanazungumza habari ya vile vinavyokata, vinavyooza, hawazungumzi kinachodumu. Mungu anataka wale watu wote wakae naye mpaka milele na milele. Sasa yeye anataka kuleta huruma ambazo hazitaachisha watu dhambi. Kwa hiyo akabembeleza, na alibembeleza mpaka akaombea mlango mstari wa 10. Unajua yeye anawatetea hata wao mambo ya maumivu. Bwana akajibu katika mstari wa 10, Bwana awaambia watu hawa hivi, hivyo ndivyo walivyopenda kutangatanga, hawakuzuia miguu yao. Unajua anamwambiaje? Anamwambia Mungu kwamba sasa Bwana, tulitegemea kwamba tutapona, sasa unaachilia magonjwa, watu wanakufa tu. Ukisoma mstari wa 19 ndio wanalalamika pale. Je, umemkataa Yuda kabisa? Hata huyu mlokole Yuda wa kabila ya Yuda, roho yako imechukia ya Sayuni. Mbona umetupiga na magonjwa? Watu wana maukoma, watu wanakohoa maasma, watu wanakohoa mapumu, majitu yasiyoisha. Tusiwe na dawa ya kutuponya. Watu wanaugua virusi, watu wanakufa kwa korona, hakuna hata dawa ya kutuponya. Tulitazamia amani, lakini hayakuja mema yoyote. Tulitazamia wakati wa kupona, na tazama kufadhaika tu. Bwana, tunakiri kwamba tumetenda dhambi. Wanakiri dhambi, wamesahau kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Wanataka tu dhambi iachwe ikae. Huyu mwombaji hakuangalia kwamba mshahara wa dhambi uliokwisha nenwa tangu kitabu cha Mwanzo. Mshahara wa dhambi ni mauti. Siku utakapokula utakufa hakika. Hakuna mtu huko katika mji wa Yerusalemu, hakuna mtu huko Dar es Salaam, hakuna mtu huko Mwanza, hakuna mtu huko Mbeya, hakuna mtu Mtwara na Ruvuma, hakuna mtu Sumbawanga, hakuna shujaa Moshi, hakuna mtu Rombo anayeweza kusema Bwana anasema hivi, acheni dhambi, na yeye anayeokoka asitende dhambi tena. Hatuna. Pita katikati ya mji, ukikuta ambaye ameumizwa, huzuni yake ni dhambi inayotendwa, mweke alama, huyu ni mtumishi wangu. Wengine piga tu, piga hata kwa ugonjwa, piga. Yeremia akaendelea kuomba, lakini mlango wa 15, nikikusemee maneno pale kidogo. Mlango wa 15 mstari wa kwanza anasema, ndipo Bwana akaniambia, anamwambia Yeremia, hata wangelisimama mbele zangu Musa na Samueli, moyo wangu usingewaelekea watu hawa. Watupe watoke mbele ya macho yangu, wakaende zao. Kisha itakuwa hapo watakapokuambia, tutoke tuende wapi? Utawaambia Bwana asema hivi, walioandikiwa kufa watakwenda kufa. Yeremia, wewe ni mtumishi wangu, kama ambavyo alikuja mbele zangu Samueli, alipokuja mbele zangu Musa, niliwaheshimu kama manabii watumishi wangu. Lakini kama ujumbe wao na maombi yao wangeliomba kama wewe unavyoniomba, ningelikataa.
Sio kwamba napendelea alafu na kudharau wewe na wale naliwaheshimu, lakini na wao wangelikuwa wanaomba hivi hivi kwamba niachane na habari za watu waliotenda dhambi, nisiwahukumu kifo. Nilitamka mimi kila nilitakalo nalitenda. Asitokee mtu anayesimama mbele yangu kwa nia ya kuniomba kuacha neno langu, kutoliangalia neno langu. Mimi naliangalia neno langu na nalitimiza. Nilisema hivi, siku utakapokula tunda hili kufa utakufa hakika. Hilo ndio neno langu. Kama kuna mtumishi aitwaye mtumishi wangu, atasimama na hilo. Kama kuna mtu ataamua kuokoka, atasimama na hili neno langu hili. Huyo nitamuita mwenye haki wa Mungu. Huyo nitampa uwezo wa hakika wa kufanyika mwanangu. Huyo nitasema mahali nilipo nataka naye akae. Na hao nitaketi nao katika mkono wa kuume wa Mungu Baba milele na milele. Kwa hiyo mtu anapokuwa anafanya maamuzi ya kuokoka, hayo anayajua ama ameyaona ama ameyasikia. Anajua hey. Kwa hiyo ina maana tamaa za wanadamu. Ndivyo ilivyoandikwa katika Petro, sio kwamba ni kitu. Petro ndivyo ilivyoandikwa kitabu cha Petro. Hayo nakwambia mimi ndivyo ilivyoandikwa katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 4 mstari ule wa 2. Tangu sasa mtu anapokuwa ameamua kuokoka, msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, enzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada za sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana. Sasa watu sasa hivi wanazungumza kwamba nikiacha kufanya kama wao wanavyofanya nitatukanwa, watanishangaa. Ndugu zangu, gharama itakuwa ni kushangaliwa na watu, gharama itakuwa ni kutukanwa, mradi uachane na tamaa za dunia hii. Muda uliopita kabla ya kufanya maamuzi haya ya kuokoka ulitosha kunywa pombe. Hakuna mtakatifu wa Mungu ambaye tukisoma vitabu ambaye aliruhusiwa kunywa pombe. Yohana Mbatizaji akiwa ndani ya tumbo la mama yake, ujumbe uliotumwa na malaika unasema hivi: kilicho ndani ya tumbo lako mama ni kitakatifu, hakikisha wewe mwenyewe hutumii kileo, kwa sababu kale kamtu kaliko ndani yako ni katakatifu, kametoka kwa Roho wa Mungu, kako ndani yako. Na damu yako isije ikachanganya damu yako ambayo atatumia mtoto, isiwe ikachanganya na kaulevi kambege na common na uraka. Huwezi. Kuna mtu uko ndani ameumbwa mtakatifu, hata damu yako ikiwa chafu hapana. Sasa hamuoni sisi tumezaa watoto huku nje, watu wamezaa watu wangapi wanawagawia watoto kabia kidogo, wana mtoto kanalia wakati mama ametoka out na baba. Maana watu siku hizi wanatoka out na katoto, wanatoka nako wanaenda kwenye baa fulani, wameketi saa 3 saa 4 usiku. Mtoto akilia anabembelezwa pale, kakilia lia kanaonekana kanasumbua, kanapewa pia, kananyweshwa kidogo bia, kanashikwa na usingizi, kanapewa mbege kidogo, kanatulia. Yaani kanalewa tangu kadogo. Jamani, mlee mtoto katika njia ipasayo. Piteni kati ya mji, mkiona watu hawafanyi niliyofanya, waondoeni. Iko gharama. Tunapoitika kuokoka tunajiandaa. Nasema mimi nimeamua. Ni kipi rahisi? Kuacha pombe au kwenda jehanamu? Ni kipi rahisi? Kuacha uzinzi au kufa? Mmoja nikawa Nimepata mshirika mmoja hapa, dada ameamua kuokoka huko, akafuatwa na mwanamume mpaka hapa kanisani. Yule mwanamume anambia, mchungaji, utende haki. Anambia haki gani? Hata mimi nataka kwenda mbinguni. Huyu ni girlfriend wangu wa miaka mingi baba. Amekimbilia huko kanisani kwako. Anasema yeye ameamua kuokoka. Tena hanitaki saizi tuendelee na urafiki wetu. Sasa mimi mchungaji nitabaki mwenyewe, mimi nishamzoea yeye tu. Si afadhali aniambie kwamba niharakishe ndoa tuoane mapema kuliko yeye kuokoka. Alafu tena anaokoka anaamua kuja kanisani kwako, mimi ananiacha. Mimi mchungaji nimekuja, hata kama yeye ameniacha mimi simwache. Mimi nimekuja mchungaji, na mimi nipe sala niokoke sasa hivi. Tuokoke wawili. Tusali hapa, kama ni mbinguni twende wote. Nikamwambia mwanangu, watu wanaokoka kwa kuhubiriwa injili, sio kuhubiriwa mapenzi. Wewe hapo unachosumbuka ni wewe, tamaa ya mwili inakusumbua. Watu wa imani watu wako ambao walikubali imani, lakini swala la pesa hili, swala la pesa limekuwa kama tatizo. Watu wako tayari wamwache Yesu kwa sababu pesa. Kwenye kutafuta pesa, na Mungu akasema mngenitafuta kama fedha mngeniona. Yaani watu wanabidii katika kutafuta pesa, ukaweka ibada na kuna jambo la pesa. Siku moja nikaenda mji mmoja ambao kuna haya magulio wanaita magulio. Kanisa moja liko karibu na gulio. Wana gulio la kila Jumapili. Sasa washirika wanamwambia mchungaji hivi, sasa mchungaji, sisi tusiende gulio? Hizi ibada za Jumapili mchungaji zinatunyima sisi kwenda gulio. Kwa hiyo mchungaji, wamekaa kwenye kikao, unasemaje mchungaji? Kwa sababu gulio ni Jumapili na wewe unakazana ibada mtu asikose Jumapili, si tutapata wapi hela? Wewe mwenyewe unategemea hela, tukipata tukupe zaka. Watu wanazungumzia hela. Ibada gani bwana? Jumapili kuna hela. Lakini jambo la nne, gharama ya kutulia, kutafuta uso wa Mungu na nguvu za Mungu. Unajua, nikusomee kitabu kile cha Isaya 30 mstari wa 15. Isaya 30 mstari ule wa 15. Mistari hii inatufundisha. 15 imeandikwa hivi ndugu zangu: kwa maana Bwana Mungu, kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Nguvu zenu mkirudi na kustarehe katika Mungu mtaokolewa. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini. Kutulia. Hata kama umeokoka, una utulivu gani katika Mungu? Ni lini umekaa mbele za Bwana kwa ajili ya Bwana kujifunza mapenzi ya Bwana? Ni lini umekaa ili upate ufunuo wa neno la mstari wa neno la Biblia, mstari wa Mungu upate na ufunuo wake, kwa sababu ya utulivu, mahali palipotulia. Sio huku baba, huku mama, huku nataka maziwa, mama chakula kiko wapi, begi langu na kalamu sioni, huku nasoma Biblia. Utaweza? Unaambiwa tafuta mahali pazuri uketi, nenda kama ni kanisani, tafuta mahali pa kukaa patulivu, ukae mbele za Bwana, uwe na siku zako za kusema nataka utulivu katika Bwana. Wale waliopata nafasi hizo, hata waliookoka, maana wa mataifa hawawezi, wale ambao hawajaokoka hawawezi, lakini hao waliokoka wakubali gharama ya kukaa. Kama ni mimi mchungaji, najua nina ibada hizo, najua nina mafundisho hata ya vijana Jumatatu, Juma ngapi.
Mimi sio ibada ya Jumatano tu na Ijumaa na Jumapili. Ni mtu wa ibada, nahitaji utulivu. Kwa hiyo si rahisi kunikutakuta. Isiwe rahisi kukutwa mtu wa Mungu kila wakati, kila wakati unakutwa, unakutwa, unakutwa. Kuwa na wakati ulio tulivu wa kutafuta uso wa Bwana. Na hiyo nayo ni gharama. Unasikia kwenda mjini, lakini unaenda kufanya nini mjini? Naenda kutakatisha macho. Unapita mtu wa Mungu, unapita kwenye maduka tu, unaangalia hivi, unaangalia maduka, unaanza kuuliza hiyo inauzwa shilingi ngapi hiyo? Hukubeba hata hela za kununulia. Mwisho unatukanwa huko sokoni. Una ngapi hela tukupunguzie? Nilikuwa nauliza tu, we bwana tunafanya biashara hapa, toka bwana. Unakuja kwenye maduka ya watu kuzurura. Tafuta muda wa kukaa. Maana Biblia inasema katika ile Zaburi ya 105 mstari ule wa 4. Zaburi ya 105 mstari ule wa 4. Imeandikwa hivi: mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu. Unahitaji kutamani nguvu. Tamanini sana karama za rohoni. Lakini hizo ndio nguvu za Mungu. Uzitamani, hazipatikani wakati unakata mitaa kila wakati. Kuna gharama ya kukaa na Bwana ili upate kutumika mbele za Bwana. Lakini jambo la tano kwa leo ni kuishi maisha yaliyo kielelezo cha matendo kwa watu wote. Kuishi maisha yaliyo kielelezo. Hiyo kazi. Mlango wa pili wa kitabu cha Tito mstari ule wa 7 imeandikwa hivi: katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu. Ni mwalimu mzuri, sawa umeokoka, unafundisha vizuri, sawa ni mwalimu wa Sunday school, sawa ni mzee wa kanisa, sawa ni shemasi, sawa ni kiongozi wa vijana, kiongozi wa mama, hayo sawa. Lakini uhakikishe kwamba maisha unayoishi mbele za watu unaowaongoza, mbele za watu ambao unawaambia Yesu anaokoa, ni kielelezo, ni kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu. Utaona watu wanakubali mchungaji, watu wanakubali kiongozi, wanakubali shemasi, wanamkubali huyu ni mzee wa kanisa kwa kadiri ya hayo. Lakini kwa maana nyingine nataka kusema nini katika fundisho hili? Upungufu wowote katika kukubali gharama hizi, tutakuwa tumebaki na shemasi wa jina. Siku moja niliwaambia vijana wangu maandiko ya kinabii yaliyonenwa katika waraka wa kwanza wa Yohana juu ya kijana na waraka wa Yohana kwa vijana, anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu kwanza mnayo nguvu, pili mna neno la Mungu, na tatu mmemshinda shetani. Nikwambia hayo maneno sio zawadi, hayo maneno ni maisha. Uhakikishe kwamba una neno la Mungu ndani, sio mistari inakutoka yenyewe. Mistari imeshaingia, uliisoma wakati wa utulivu mbele za Bwana, alafu ile mistari imeingia imefanya makao ndani yako, alafu wakati unazungumza inatoka kama ilivyoandikwa. Unakuta tunasema ni kama ilivyoandikwa hivi. Wanashangaa siku hiyo nawaambia Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa kwanza na pili, anasema basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na mambo yale uliyoyaona kwangu hayo ukawakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Wananiambia mbona usomi? Nikamwambia si hiyo mistari imeshakaa.
Mimi nilipokaa mbele za Bwana na yenyewe nikawa kila andiko linafaa kwa mafundisho, nilikuwa nilimeza meza hayo maandiko, yamefanya makao, yamejiandika. Sasa sinaweza kuyanena hata kuyatamka na kuyahubiri bila kutafuta karatasi ziko wapi za Agano Jipya. Alafu nguvu ya Mungu niliyopokea, nimeipokea nguvu ya Mungu, nimeitumikia, nimeifanyia kazi nguvu ya Roho Mtakatifu. Nilipokutana na maroho ya upinzani, mapepo na majini, nimeshambulia, nimeyakemea, nimeyatoa katika watu. Ukifikia kiwango hicho unaitwa kijana. Ukijana wa kiroho, ukijana wa Biblia, sio wa miaka kuzaliwa toka tumboni mwa mama yako. Ni ukijana uliotokana na wokovu ulioukubali. Ulitoka kwenye mtoto mchanga ukaja kijana, ukaja mtu unaitwa baba wa kiroho ambaye sasa anazaa watu wa kiroho. Hapo kwenye ujana, hapo katikati hapo, ujana unaozungumzwa ni ule ambao ni unafanya hayo mambo makubwa matatu. Hata kama una miaka 68 utaitwa kijana kulingana huko kwenye unashughulika na hayo mambo matatu. Lakini unaweza ukawa na miaka 28, 30 mpaka 35 ukakataliwa kwamba sio kijana kibiblia kwa kadiri usivyofiti katika maneno haya. Nikawauliza, wangapi hapa wanaweza kutangaza wamemshinda shetani? Lini? Wapi? Njoo mbele utangaze. Mimi ni mmoja wa watu wenye sifa hizo za kijana. Nilimshinda shetani wapi? Wewe ulichumbia tu baada ya kuoa, uliacha kwaya, ulishindwa. Wewe ulioa tu ukashindwa mkesha. Na sasa unakuja na mke wako, huyu amebeba, wewe umebeba katoto, mke wako amebeba pochi. Ibada zimeisha saa 4:30 ndio unaingia. Ukija watu wako kwenye kipindi cha sifa. Ibada ya jioni huwezi. Umeenda kwa ajili ya kupokea wageni na kwenda kwenye vikao vya send off. Ndugu, mpaka watu wafikie viwango kukubali gharama. Atakaposema karibuni watumishi wangu, wanangu ambao mlitumika kwa jasho, anasema atatufuta majasho, machozi siku ya kufika. Katika siku ya leo nimekuwa na jambo hili ambalo nimelihimiza sana. Nimalizie kwa kurudia ule mstari ambao ni mstari mkuu wa ile Luka 14 mstari ule wa 25. Pale mbele anaposema mstari wa 26, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake namna nafsi yake mwenyewe, hafai kuwa mwanafunzi wangu. Mungu pale alikuwa anavuta watu viwango viongezeke juu. Watu wapandishe nia. Pandisha kiwango, kubali gharama. Ni gharama tu. Gharama ya kukaa karibu na Bwana, gharama ya kumfanana Bwana, gharama ya kumtii Bwana, gharama ya kuyatenda yale yaliyoagizwa. Mungu akubariki kwa wakati huu unapotafakari gharama hizi, maana zinachukulika na si katika wewe mwenyewe, bali tunayaweza yote katika yeye atutia nguvu. Baba, nakushukuru kwa maneno haya. Asante kuinua moyo wa huyu aliyesikiliza. Najua umemuinua tena kwa upya katika viwango vya kutaka kukua katika roho, ili apate kuwa mtumishi aliyepitia gharama na mwenye haki, na ukasema haki yake mwenye haki sasa itakuwa juu yake. Haki ya kuingia katika mahali patakatifu pako Mungu baada ya muda wa utumishi hapa duniani. Ninakushukuru kwa jina la Yesu Bwana wetu. Amen.
EAGT. Sibuka TV.